Wananchi wenyewe katika maeneo yao mbalimbali wanayoishi, kwa kujiona kwamba wana misuli ya kiuchumi, wanaamua kwa makusudi, kwa kuongozwa na dhuluma ama kukomoa, wanakwenda kwenye kituo cha polisi, wanafika wanatoa taarifa kwamba mtu fulani ama amenipora ardhi ama ameniibia ama amenipiga. Kwa hiyo hilo la kwanza, kwamba wananchi wenyewe. Lakini la pili ni pale ambapo askari wachache wasio waadilifu wa jeshi la polisi wanaamua wenyewe kuzua, kumsingizia mtu mtaani na kwenda kumkamata.
Tukio la hivi karibuni lililosambaa katika mitandao ya kijamii ya mgambo kumshushia kipigo mfanyabiashara mmoja jijini Dar es Salaam, Waziri Lugola amesema chombo chenye mamlaka ya kutoa adhabu ni mahakama pekee.
Mimi kama waziri wa mambo, sasa mashuleni kumeibuka walimu wenye hasira kali, na hivyo kuanza kujichukulia sheria mikononi, kuadhibu wanafunzi ama kusababisha vifo ama majeraha. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwakumbusha walimu kote nchini kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya adhabu kwa wanafunzi ambayo imetolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili kuepuka madhara yake, kuondoa hofu kwa wazazi na kufanya shule zetu kuwa mahali salama kwa watoto wetu.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amesema watu wenye malalamiko ya kubambikiziwa kesi wanaweza kuwasilisha malalamiko yao ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.